Kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana wasichana wa Tanzania kwa kazi ambayo wamefanya, lakini pia kwa namna ambavyo wameweza kufuata maelekezo ya namna gani ya kucheza huu mchezo. Mchezo ulikuwa ni mgumu na tuliutabiri kuwa mchezo mgumu, lakini wameweza kufuata maelekezo niseme 100% jinsi gani ya kuweza kuwazuia Ethiopia. Cha kwanza kuwalazimisha watoke kwenye key yao, kwenye aina yao ya kucheza mpira wa kupasiana, na tumeweza kumudu hilo, tukawatoa kwenye shape na sisi kuikamata game. Lakini pia kwa bahati mbaya mechi tungemaliza mapema kwa sababu tumepoteza nafasi karibuni mbili tatu za mwanzo kabisa, lakini ni mipango ya mpira, nashukuru Mungu tumeweza kupata nafasi kupitia kona na tukapata goli la kuongoza kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kilikuwa kigumu zaidi kwetu. Ethiopia walikuja wakijaribu ku press, kutunyima nafasi na sisi ya kukaa na mpira kama hapo kipindi cha kwanza. Lakini kwa sababu tulikuwa tunaongoza mchezo tulibakia kwenye shape yetu, kulinda goli letu na kutafuta goli katika njia ya kushtukiza, na baadaye tumelipata na kuwa washindi.
Karibu Nahodha. Unauzungumziaje mchezo huu, matokeo tuliyopata timu ya Tanzania, na unaiangalia wapi timu yetu ya Tanzania?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu salama. Sisi tulifuata maelekezo ya mwalimu wetu ambapo alituelekeza na mbinu ambazo alitupatia, ndio maana tumeweza kufaulu kwenye mchezo huu.
Maswali? Moja. Karibu.
Coach, hongera, mchezo wa pili unashinda, unajiweka katika nafasi nzuri. Tumeona Tanzania wamekuwa wakicheza, lakini kwenye kutengeneza nafasi wamekuwa ni bado kitendawili kwa washambuliaji wako kuzitumia kuwa magoli. Tatizo ni nini?
Kwanza niseme hakuna tatizo kwa sababu kila jambo unalipima kwa uhalisia wake. Timu ambayo imefunga magoli matatu hauwezi kusema kwamba haiwezi kutengeneza nafasi au haiwezi kufunga. Leo imefunga magoli mawili, hauwezi pia kuihukumu kwamba haiwezi kufunga, kwa sababu football magoli mengi sana ni matatu. Mpira wa miguu ni mchezo wa goli moja, goli mbili. Kwa hiyo wametumia nafasi chache ambazo tumezipata na nyingine tumezipoteza, na hivyo ndivyo ambavyo mpira upo. Kama tungekuwa hakuna timu ambayo inatupa nafasi, mechi ingekuwa inaisha goli 90 kwa 90, kwa maana ya kwamba huyu anafunga na huyu anafunga, lakini kwa sababu mpira ni mchezo makosa, dakika 90 zitafunga goli mbili, goli moja. Kwa hiyo nasema tunahitaji labda kufunga magoli mepesi zaidi kuliko ni haya ambayo tumeyafunga. Lakini kazi yangu kama coach ni kuhakikisha kwamba tunaweza kutengeneza nafasi za kufunga. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Kufunga goli ni kazi ya mwisho kabisa. Hauwezi kufunga goli kama hujatengeneza nafasi ya kufunga. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tutengeneze nafasi. Na mechi ya kwanza tulipata nafasi zilijitokeza na tukasema zile hazikuwa nafasi bora. Mechi hii tumejaribu kutengeneza nafasi kama ambavyo unaona goli la pili si goli la kubahatisha. Ni goli ambalo limetengenezwa, tumewalazimisha waje upande mmoja, tukapeleka mpira upande wa pili na likawa goli jepesi kwa upande wetu. Kwa hiyo niseme kwa level ya wasichana hawa na level ya mpira miguu wanawake kwa ujumla, kazi ambayo wameifanya ni kubwa. Magoli matano mechi mbili bila kuruhusu goli ni kitu kikubwa sana.
Noella, wakati kona inapigwa ulikuwa unazungumza na mwenzio, alafu mmoja yeye akarudi, wewe ukaenda mbele, ambapo pia ndio ulipata goli la kwanza. Ile ilitokea wakati tangu mpo mazoezini au ilikuwaje? Yaani mawasiliano.
Ni maelekezo ya mwalimu wetu ambapo tunakuwa mazoezini, kwa sababu anatufundisha jinsi gani mabeki tunaweza kwenda kushambulia, jinsi gani tunaweza kupishana pale mbele, ndio maana tukapata goli.
Coach, kwenye eneo la kucheza game bado ilikuwa 50 kwa 50. Hata Ethiopia walijitahidi kucheza eneo la mchezo. Walichokikosa, walikosa ubunifu kwenye eneo lao la mwisho kwenda kuiharibu defense ya Tanzania. Unaiona wapi Tanzania kwenye game za mbele na unaenda kufanyia marekebisho katika maeneo gani?
Cha kwanza hakukosa nafasi ya kufanya ubunifu. Walizuiliwa kutengeneza nafasi hiyo kwa sababu kama ambavyo umeona tulimweka Joyce Lema na Koki Kipanga kwenye first half kwenye eneo la katikati ya kiwanja kuhakikisha kwamba tutazuia hizo njia zao za wao kuweza kupata hizo nafasi. Kwa nafasi haikupatikana sio kwa sababu wameshindwa wao, hapana, kwa sababu wamezuiliwa. Lakini tuna mechi dhidi ya Zanzibar, haiwezi kuwa mechi nyepesi, hatuwezi kuwa underrate, pamoja kwamba leo tumepoteza kwa magoli matatu na kuna mchezo wa mwisho dhidi ya Uganda. Kwa hiyo ili tuwe mabingwa ni lazima tushinde mchezo hadi mchezo. Kwa hiyo tuko 50% ya michezo hii minne, tumepata alama 6 na tunakwenda kupanga plan sasa ya kumaliza vizuri hii race.
Coach, mfupa mgumu kwako ni dhidi ya Uganda sana sana. Ukiangalia Zanzibar tayari wameshapoteza mchezo mmoja, pengine hii inaweza kuwa fursa kwenu kubeba ubingwa.
Jana juzi tumestruggle sana kwa Burundi hapa. Kwa hiyo kwetu sisi kwenye football hakuna mfupa mgumu wala mwepesi. Mimi timu bora kwenye mashindano ambayo nilikuwa nikitarajia ama nikiamini kwamba ni timu bora ni timu ya Ethiopia. Lakini ndio mpira ulivyo, wamepoteza mechi ya kwanza na leo wamekutana na timu ambayo iko very strategic, wamepoteza mchezo wa pili. Kwa hiyo na Waganda nao maana yake ni kwamba na Zanzibar tunakwenda kuplan again, tuhakikishe kwamba cha kwanza kuna nafasi ya kutai watu kwa point huko mbeleni. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunatumia vizuri mechi ya Zanzibar kupata magoli mengi ambayo yatatupa sisi advantage ya kuwa na two way kwenye mechi ya mwisho.
Kocha, katika mchezo dhidi ya Burundi ulifanya sababu ya kumuingiza Diana Mnari na kumuingiza Sarah Joyce.
La mwisho.
Yeah.
Leo katika mchezo dhidi ya Ethiopia umewapa nafasi ya kwanza kwenye kikosi chako cha kwanza. Kitu gani ambacho unadhani Ethiopia walikuwa hawana na unahitaji kuwa na wachezaji ambao uliwaingiza kwenye substitution katika mchezo uliopita?
Hawakuwa na kasi pembeni mwa kiwanja. Kwa hiyo sisi kazi yetu ya kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na kasi sana pembeni kwa maana ya kushambulia, lakini pia kutimiza idadi ya watu watano tunaposhambuliwa. So Sara ana speed kubwa, Diana ana speed kubwa, na vyote vimetusaidia kukill timu yao.
Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.